Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Karibu niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza ni mbinu gani hii serikali inatumia mpaka inamteka nyara mwananchi. Unapata mwananchi ama Mkenya yuko mahala ambapo ni fiche. Maybe unapata kwamba mtu yuko Turkana, lakini serikali inajua kwamba mtu fulani yuko Turkana, wanamuendea mpaka pale, wanamteka nyara. Sasa unashangaa mpaka serikali imejuaje unaishi maybe kwa ghorofa fulani, chumba namba fulani, unashtukiwa wamekuja wanabisha, usipofungua wanavunja lango. Bloggers wengi wa Twitter ama ukipenda X wamekuwa wakilia kwamba kuna spy mwenye anapea taarifa serikali, alafu serikali inatumia taarifa zile ili kuweza kuwateka nyara. Nikaona the likes of watu wengi, Cyprianis Nyakundi, watu wengi wakijitokeza, Moso Gen Z wakasema kwamba tumejaribu kuangalia mbinu ambayo serikali inatumia na tumegundua kwamba sio jambo kubwa. Laini ya Safaricom ambayo umeweza kuweka kwa SIM card yako ndiyo inakuuza. Napata kwamba Rex Masai mwenye alikuwa anaandamana ameonekana akiwa mahali fulani. Serikali inahakikisha juu chini wamepata majina yake kamili. Wanaenda kwa Safaricom kwa sababu Safaricom inafanya biashara na serikali. Kama haujui, till numbers nyingi ambazo serikali inatumia wamecollaborate, wamefanya amalgamation na Safaricom. So Safaricom inapata tenders nyingi kutoka kwa serikali. So hata serikali ikijaribu kuitisha kitu chochote Safaricom, Safaricom wanainama na wanapea serikali. So wanaenda kwa Safaricom, wana key in majina, nambari inaletwa. Alafu sasa ile nambari ndio wanakutafutia, wanaiweka kwa system zao, sijui inaitwa Pegasus. Kutoka hapo wanaangalia location. Safaricom wanaangalia location, inawaambia Ezra yuko mahali fulani, Geoffrey yuko mahali fulani, maybe Samuel yuko mahali fulani, maybe kaka Rogers yuko mahali fulani. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Na hiyo ndio mbinu ambayo Safaricom na serikali wamekuwa wakitumia. Bloggers wa Twitter wakasema kama tunawadanganya, kama vile Cyprianis Nyakundi, tuko na mwingine huyu mwenye kazi yake ni mfupi kelele, na tuko na huyu mama ambaye ni mwenye matusi. Wakasema kwamba kila mahala ambapo wanaenda wanahamia, serikali lazima ijue. Kwa nini? Ile laini ya Safaricom. So wakasema hivi, wacha tuzime laini ya Safaricom for like 3 months, tutumie Airtel tuone na tuhame manyumba tuone kama tutakamatwa, tuendelee kulima serikali. Wakahama manyumba hadi wa leo hawajawahi patikana. So wakagundua adui mkubwa hapa ni laini ya Safaricom. Adui mkubwa hapa ni Safaricom ambayo inashirikiana na serikali kuweza kuwateka nyara wananchi. So tangia yule mwalimu Albert kutoka Homa Bay alipoweza kuandamwa mpaka Homa Bay kisha akatekwa nyara, kwa sababu ndiye alikuwa ametoka mahala ambapo alikuwa anafanyia kazi upande wa northeastern part of Kenya, akaenda kusalimia mtoto wake wa miezi miwili mwenye alikuwa amezaliwa pale nyumbani. Serikali ilijuaje kwamba Albert ameenda nyumbani Homa Bay kama sio Safaricom? So tangia hapo Wakenya wengi wameanza kitu ambacho kinaitwa uhamisho kutoka Airtel, yani kutoka Safaricom kuelekea Airtel. So taarifa ziliweza kutolewa mnamo siku ya Jumaa. Leo ni siku gani? Acha niweze kuangalia hapa.
Leo ni Jumatano tarehe 16 Julai mwaka 2025. Taarifa zikaweza kutolewa mnamo siku ya Jumanne tarehe 15 Julai mwaka 2025 kwamba Wakenya wameanza kuhama Safaricom na Airtel imeweza kuandikisha wateja wengi ambao wanajiunga na kutumia laini ya Airtel. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yaani unapata kwamba Wakenya wengi wameanza kutoka Safaricom, wanazima laini, wanaachana nao kwenda hapo, kwa sababu unajua after 6 months ile laini kama hautumii itafungwa iweza kuuziwa mwingine. So Wakenya wengi wameweza kuacha. Over the last one month Safaricom imeweza kupata hasara ya 2 million followers ambao wameweza kuzima laini zao na wameweza kujiunga na Airtel kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa hizi ambazo unaziona hapa. Watu wengi wanahama kutoka Safaricom wanajiunga na Airtel. Kwa sababu gani? Wamegundua Safaricom wanashirikiana na serikali kuweza kufanya maovu, kuweza kuwateka nyara wananchi. Airtel haishirikiani vile. Safaricom unajua ipo na network strong. Sasa mpaka wanakuona mahala ambapo ulipo. And that is the reason as to why ilifika kipindi ambapo maandamano ya Gen Z yalikuwa, Gen Z wakaanza kuleta mbinu mpya. Wakasema kwamba kama unajua unalima hii serikali, number 1, line yako ya Safaricom usifungue. Number 2, kama unajua unalima serikali, hiyo line yako ya Safaricom usitumie kulipa kitu ambacho kinaitwa token. Because the moment unalipa token, KPLC imekwisha jua mahala ambapo ulipo. Na serikali ilikuwa inatumia KPLC na inatumia na Safaricom, wana collaborate kisha wanajua mahala ambapo ulipo. Unastukia umekujiwa kwa mlango. Niwakumbushe, mnakumbuka mwezi wa pili ule ambapo nilimaliza kazi kutoka kwa studio yetu ile ambayo tuliweza kuhama. Mimi nimemaliza saa 1, sasa nimefunga, nikienda kutoka hivi napata Subaru kwa mlango. Si mnakumbuka nikiwaeleza hicho kitu mpaka nikawapiga mapicha nikawaonyesha. Nilikuwa nimefanya makosa nikiwa kwa studio na laini yangu original ya Safaricom, nikaweza nikanunua ama nikaweza kununua tokens za 1000 ili kwa sababu najua huu mwangaza ambao unanimulika hapa ni mataa nimeweza kuset kutoka hapa mbele. Kama si haya mataa ingekuwa inaonekana giza. So haya mataa yanatumia nini? Stima. Ka wifi ambako mliweza kunisetia kanatumia stima. Laptop ambao natumia kuupdate vitu zangu inatumia stima. So kwenye studio zetu hauwezi ukafanya kazi bila stima. Sasa mimi nikalipa token na ile nambari yangu original. Sasa mimi nikiwa nimemaliza tu kazi jioni hivi nashtukia tu ndio hii. Mimi sikukuwa hata najua. Sasa kitu ambacho kilinitia wasiwasi ndio hii gari. Na mimi nimefika hapa ikawashwa moto na inaanza kukuja mahali ambapo nilipo. Na ni Subaru Forester. Ilitoka mbio wakati ule utekaji nyara ulikuwa umezidi. Ilibidi nikahama kutoka hapo. Kutoka hapo siwezi nikalipa token na nambari yangu original. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So hiyo ndio mbinu ambayo Safaricom wanashirikiana na serikali kuweza kuwateka nyara wananchi. So Wakenya wameweza fanya uchunguzi, Gen Z wameweza kufanya uchunguzi na wamegundua. And that is the reason as to why Safaricom is now making losses. Kenyans are ditching Safaricom and joining what we call Airtel. And that is bad news to Safaricom ambayo ilikuwa imezoea macustomers wengi kupata pesa nyingi, kupata faida nyingi. Sasa Airtel penye ipo inafaa kuweza kuimarisha network yake, network ya M-Pesa ama hiyo M-Pesa yao waweza kuhakikisha kwamba inafanya kazi vizuri. Hautaona Safaricom wakiringaringa, itakaa kama Telkom Zain zile za zamani.
Wakati ule wa zamani Zain, Telcom ndio zilikuwa zinavuma. Unanielewa? Zain ile ya zamani ndio ilikuwa inavuma. Lakini Safaricom ikakuja ikaua Zain kabisa. Upuzi ambao Safaricom ameanza kushirikiana na serikali kuweza kuwateka nyara wananchi, utaenda kufanya mauzo ya Safaricom yaweze kupungua. Sijui wazo lako ni lipi? Let's meet to the next video. Hizo ndizo taarifa za Safaricom kupata hasara ya zaidi ya milioni 2 wateja ambao wameweza kuhama na wameweza kujiunga na Airtel.